Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa ZMTV popote pale ulimwenguni mlipo, leo hii tena katika kipindi chetu hiki cha Ukumbi wa Mawaidha tutazungumzia masharti ya kusihi kwa funga, na moja ya masharti katika ya kusihi kwa funga ni kama hivi ifuatavyo. Pana shurutizwa katika kupaswa kwa funga kwa Muislamu awe mwenye akili timamu, balighe. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeinuliwa kalamu kwa watatu, kwa mwenda wazimu mpaka apate akili, na aliyelala mpaka amke, na kwa mtoto mdogo mpaka abalighe. Na hadithi hii amepokea kama sikosei Abu Daudi, Tirmidhi na Ibn Majah. Kwa hivyo ikiwa ni mtoto mdogo haruhusiwi kufunga kwake, yeye inakuwa si wajibu kwake, lakini anaweza akafunga ili kama kujizoesha mpaka pale atakapofikia umri wa kubaligh. Nafikiria sana kwa watu wazima inakuwa kwenye miaka, kwa wanaume aghlabu sana inakuwa kwenye miaka 15 na kuendelea, na kwa wanawake wao kidogo wakati mwingine inakuwa inafupika. Na ikiwa ni Muislamu mwanamke inashartiwa, yani ni sharti katika kusihi kwa funga yake awe msafi, mwenye kusafika na hedhi na nifasi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka wazi upungufu wa dini ya mwanamke, hivi hakuna anapokuwa na hedhi hafungi wala haswali. Yani hadithi hii amepokea Bukhari. Kwa hivyo funga ya mwanamke na ibada ya mwanamke inashurutizwa lazima awe amesafika na damu hizi mbili, ya nifasi, ya hedhi pamoja na nifasi. Pale atakapopata hedhi, kwa hivyo ana funga yake inakuwa si wajibu kwake kufunga, anaweza akaacha akaja akafunga wakati kuwa amesafika. Na anapopata nifasi hal kadhalika, kwake yeye inakuwa si wajibu kwake kufunga, anaiweza kuiwacha kwa wakati ule akaja akalipa kwa siku za mbeleni. Kwa hivyo kwa kipindi hichi tu leo kwa kifupi tutazungumzia hayo mawili, na inshallah Allah mtukufu akipenda tutakuja kuzungumzia tena hapo kesho katika kipindi chetu hichi cha Ukumbi wa Mawaidha. Tutakuja kuona baadhi ya masharti ya kupaswa kwake kwa funga, na mojawapo tutakuja kuzungumzia funga ya msafiri na vipi inahitajika, na tutakuja kuzungumzia funga ya mgonjwa na funga ya mtu mzima na mtu mwenye mimba. Yote tutakuja kuzungumzia, tutakuja kuyatazama yako vipi haya katika Uislamu. Nafikiri mtanifahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.